Sipo kwa ajili ya kumuumiza ndugu yangu hapa Akhu na nini kwenye moja na mbili, moja kati ya historia yake yeye katika game yake ya muziki. Akhu ni moja kati ya machizi ambao wamehustle sana yani na huu muziki na still bado anaendelea kufanya hustling za muziki, si ndio?
Sure.
Mwanzoni Akhu pia wazazi hawakuamini katika muziki na alipitia changamoto fulani, au sio?
Yeah.
Sasa hivi ukiona wazazi wanashiriki katika movement zetu za muziki, exposure imekuwa kubwa na nini, unaipokea vipi wewe ukiona mother anahudhuria kama hivi Fiv and Friends, Mama Fivara tupo naye, tunakesha naye hatua ya kwanza mpaka sasa hivi, na hivyo inakupa nguvu kiasi gani?
Yeah, kwangu mimi naona ni kitu ambacho kwanza sio kitu kidogo, kwa sababu yule ni mtu mzima na ana majukumu yake mengi ambayo majukumu ya kifamilia. Familia lazima ipate chakula, familia lazima ipate mwenendo mzuri. Kwa hiyo unapoona anatoka anahudhuria kwenye kitu kama hicho, ni kitu ambacho kinatia moyo na kinatia hamasa pia kwa watu wengine ambao wanakuwa wanafika eneo lile. Na speaking about that, nadhani alijaongelewa tu hilo swala. Mimi mzee wangu, mzee wangu mimi mpaka leo anasikiliza album ya Tegemeo anapoenda kazini asubuhi na anaporudi.
Oh, yeah.
Yaani ukiachana na hizo ngoma zangu, sijui playlist ya ngoma zangu na vitu kama hizo. Kwa hiyo unaweza ukaona tumewatengeneza wazazi kwenye kitu gani ambacho tunakifanya, kwa sababu sawa mzazi anaweza kawa mwanzoni ya kukubali, aliegemesha ngumbi yake kwenye vitu vingine, labda fanya kitu hiki kinaweza kukufanya, lakini end of the time anavyoona consistency ya kile unachokifanya, anavyoona matokeo tofauti tofauti ya kile unachokifanya, anaona kumbe hapa ndo kuna nguvu zaidi. Nikurudishe tu kwenye mfano mzuri. Kuna interview nilikuwa nasikiliza ya Rich Mavoko pamoja na bi mkubwa wake. Kama unakumbuka, bi mkubwa yeye ndo alichangia zaidi kuweza Mavoko kufika pale. Kwa hiyo wazazi kama wazazi ni chachu kubwa ya maendeleo yetu sisi. Na sio wazazi tu, hata wale watu wa karibu ambao tunaishi nao, lakini nguvu kubwa inakuwa kwa wazazi, kwa sababu leo tunapomwona Mama Fivara pale, show inapoenda, alafu mzazi mwingine ana mtoto wake anafanya sanaa, alafu anamuona Mama Fivara pale juu, akiwa pale juu anashukuru labda, au kuna kitu chochote anaongea, nadhani inaweza ikawa kuna picha fulani inaweza ikawa inakuja kwa mzazi, inaweza ikabadilisha hata ile tabia ya mzazi kwamba kumbe hichi anachokifanya ni tukikitengeneza kuwa marketable tunaweza tukatengeneza kitu.
Mbona mpaka mama fulani amefanya.
Umeshaona mpaka mama fulani amefanya, anaonesha support hii mpaka sasa hivi. Ujue show inaisha usiku, ujue.
Amen.
Yeah, inaisha saa 3 saa 4. Kwa hiyo mzazi anapoona kile kitu, hiyo hisia sio ndogo ujue. Umeshaona? Kwa hiyo yeah, kuna lesson fulani.
Kuna lesson fulani hivi Mama Fivara anaiacha kwa wazazi wenzie pia.
Sure. Kwa hiyo mimi ningependa kuwaambia wazazi wa artist wote au wasanii wote ambao wapo kwenye sanaa, sio ya mziki tu, sanaa, art, uchoraji, science, kwenye sanaa yoyote, machata, sijui nini, wawasapoti vijana wao. Wawasapoti vijana wao kwa sababu ule sio uhuni, na ile sio kupoteza muda. Watu wasichokijua ni kwamba sanaa yetu sisi inahitaji commitment ya kutosha, inahitaji consistency ya kutosha, inahitaji watu wakae machoni kwako, wakae masikioni kwako, watu wakusikie muda wote ndio waweze kukuzoea ili uweze kwenda. Kwa hiyo hivyo vitu vikiwa unatengeneza creativity tofauti tofauti za kuweza kufanya uonekane na pia hivyo vitu vionekane, basi inakuwa rahisi zaidi kuweza wewe kumove.
Oh yeah. And by the way, big shout out kwa Mama Fivara.
Big shout out, big shout out, big shout out.
Pia kwa mama yake Maushapu, Mama Maushapu. Mamangu pia aliamini kwa hicho ambacho nakifanya, ndio maana still naendelea kukifanya hadi this time, si ndio? Big shout out pia kwa Mama Cliff.
Yo, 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 yo.
Masu, Mama Akhu pamoja na mama yake Majojo. Na mama wote na wababa wote pia ambao wanaamini na kusupport vijana wao kwenye kila kile mtoto anachokuwa anakifanya, si ndio?
Oh, yeah. Kubwa sana.
Sawa, poa. Speaking of Fiv and Friends, pia mpaka dakika hii naona tunajipush wenyewe. Kwenye engo nzima ya kupata sponsorship na nini imekaa vipi? Ingependeza pia tukusikie meneja ukilizungumzia hilo swala la sponsorship, mmelenga nini hasa, au mpaka sasa mpo katika hatua gani kuhakikisha kwamba tamasha linakuwa kubwa zaidi?
Mpaka dakika hii naweza sema ni nguvu ya umma.
Ya, tuna push wenyewe, washikaji, watu wa karibu, yani ndo kama hivi VOT. Asanteni sana by the way. Umeona? Kwa kupata sasa deals kubwa kwa makampuni makubwa ndo tupo sasa hapa sasa hivi ndo tunajipanga sasa. Ya jamani, mchongo ndo huu hapa. Tamasha ndo hili hapa. Mnaliona, tumeanza hatua ya kwanza taswira halisi, tunaenda kwenye Cheza na Rangi. Mnatuona sisi hapa tuko VOT, ni Fiv and Friends, tamasha la sanaa linalomkutanisha msanii na hadhira yake. Yani hii ni platform ambayo ukiachilia kuburudika, lakini ni ajira pia kwa vijana. Kama unavyoona na kama unavyosema, yani kuna sanaa tofauti tofauti, kuna uchoraji, mtu atachora picha yake itauzwa, umeona, kuna uimbaji pale, watu wanatakiwa sapotiwe, waingie hata ma studio, kuna stand up comedy, umeona, ucheshi wima wanasema. Ya, kwa hiyo mtuone basi, mtuone at least hata madogo apate hata kifuta jasho, nauli nauli, msosi nini, si unaelewa mau? Kwa hiyo tunawakaribisha. Tunawakaribisha, milango iko wazi, milango iko wazi, yani milango iko wazi. Karibuni sana kwa yoyote ambaye atapenda kushirikiana na sisi ili jambo liweze kwenda mbali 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 na zaidi na zaidi.
Tulivyoipiga hatua ya kwanza tukaona kwenye kuiandaa taswira halisi pia.
Ndio.
Kaka mkubwa, brother, mentor, role model, ADAM MCHOMVU.
Yeah, shout out to MCHOMVU by the way.
Ushiriki wa ADAM MCHOMVU kwenye Fiv and Friends mpaka dakika hii ukoje? Na tunautambua vipi pia?
Adam ni brother, ni rafiki, alisapoti ya kwamba alifanya ile tangazo kukaribisha watu waje wahudhurie na ticket ambapo zinapatikana, umeona? Ya, ni rafiki wa karibu na sisi wote hapa, ni kaka yetu. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine ndio hivyo anavyo support. Yes.
Oh yeah, by the way, hicho kimekaa vizuri sana pia. Sasa tutegemee pia kuiona Cheza na Rangi pale pale Boma Tree.
No. So tena Boma Tree, kuanzia Jumatatu tutakuwa tumeconfirm hiyo venue nyingine, na nafikiri watu wataanza kupata updates kutoka kwenye page zetu za Instagram, WhatsApp channel, page ya Fivara, page ya Akhu, VOT, Maushapu. Kwa hiyo watu watapata hiyo update ya kuna venue ambayo kama na tulivyotoka kuongea hapa, tunaonekana, wadau wanatuona. Kwa hiyo kuna venue ambayo imetuvuta kwamba jamani, mnahangaika hangaika wadogo zetu. Sasa hebu njooni mtulie basi hapa. Yes. Kwa hiyo kuanzia Jumatatu nafikiri matangazo sasa yataanza rasmi kuhusu Cheza na Rangi, na watu watajua ni venue gani.
Oh yeah. Bana, tukicheki na time muda wetu kama umetuacha hivi, lakini itakuwa haijakaa poa kama tusipozungumzia kuhusiana na Hatua Crocs pamoja na vitu vingine. Naona hako ametupilia Fiv and Friends merchandise pamoja pia na Hatua Crocs, kitu fulani hivi ambacho pia unajua kwenye utamaduni wa hip hop tunaongozwa na kanuni, lakini pia kuna nguzo, si ndio? Street fashion, street entrepreneurship inaishi sana si ndio? Akhu, hebu tuambie huu nyama umekaa vipi? Yaani ilikuwaje mpaka tukaje na hii kitu mzee wangu?
Yeah, kama unavyojua mimi na deal na fashion. Na kwenye Hatua nipo kwenye kitengo cha fashion. Kwenye production ya Hatua nipo kwenye kitengo cha fashion. Na wakati nimekaa na Fivara pamoja na meneja Majojo, kuna vitu vingi sana kwenye meeting tulikuwa tunaviongea. Tulihitaji kudevelop. Tuna t-shirt za Hatua, tuna t-shirt za Fiv and Friends, tuna t-shirt za Zoo Movement, tuna t-shirt za Pi Music, tuna t-shirt za Pan Africa,
Pi Music, Native Africa,
Native Africa, tuna Closer to God, Akhu Tanzania. Lakini ukiangalia hivyo vyote tumeishia kwenye t-shirt pamoja na kofia. Sijui kama umeona hiyo kitu. Pamoja na Culture Woods, pullover na vitu kama hivyo.
Yaani kitu fulani cha juu.
Yeah, kitu fulani cha juu kinaanzia hapa. Sasa tunatoka vipi kufikia hatua ya kiunoni mpaka mguuni?
Nikaona hii inahitaji kutengenezewa creativity fulani ambayo kwa sababu kila kitu kimefanyika.
Yeah.
Sasa unakifanya vipi kile kitu kionekane tofauti kwa watu? Ina maana you have to add something kwenye kile kitu.
Unasoma kigepo fulani.
Umeshaona?
Yeah.
Kwa hiyo nilichukua kitu kimoja nika plus na kitu kingine ili kutoa kitu kimoja kingine ambacho kitaonekana ni tofauti pia.
Yeah. Yeah.
Hii inatengenezwa na mikono yangu mimi mwenyewe.
Okay.
Yeah, na iproduce mimi mwenyewe na management imekaa chini, imeangalia, ikaona itakuwa ni product bora zaidi. Kwa hiyo tunatakiwa kuitengenezea budget, tunatakiwa tutengenezee hatua fulani nayo iweze kwenda, kwa sababu inahitaji kuwa branded, inahitaji kuwa na sasa hivi tupo kwenye utamaduni wa sanaa sasa hivi unaelekea kwenye fashion kwa kiasi kikubwa sana.
Okay.
Umeshaona?
Yeah.
Na ndio maana unaona wakina Kanye West, wakina wasanii wengi wakubwa duniani, Pharrell Williams.
Wapo wana deal sana fashion.
Yeah, wanaweza kuji establish wenyewe kupitia vitu hivyo hapo, fashion na vitu kama hizo.
Yeah. Okay. Sawa. Mtu anaipataje hii mwanangu?
Hii bado ni hii product bado haija, hilo swala mimi siwezi kuliongelea sana.
Bado haijafanyiwa launching. Yeah. Yeah.
Bana, hii bado ni prototype na hii ni exclusive.
Yeah. Yeah.
Huyu mwenyewe ni basi tukaamua kukiuka.
Yeah.
Yaani hamkutakiwa kuiona. Kwa hiyo hii bado ipo kwenye process na ni project ya hatua ambayo inafuata, kwa sababu Akhu alivyokuwa appointed kama creative and fashion designer, hii ndio nanili yake ya kwanza ambayo ameanza nayo.
Yeah.
Kwa hiyo watu watarajie unyama wa hatari
Bana, yeah, hatua moja inazaa hatua nyingine, lakini pia tofali moja linapanda juu ya tofali jingine, si ndio?
kwenda nyingine, ila za tofali jingine. Yeah.
Brick by brick, hatua kwa hatua. Big shout out pia kwa Akhu TZ mwanangu. Kwenye fashion ameanza kitambo.
Hatari.
Kwa hiyo tunaelewa unyama wake.
Hatari.
Nadhani hata wewe mwenyewe unakiona hicho kiatu, si ndio?
Hatari.
Je, kikiwa tayari nadhani tutawatembelea tu kwa hatua brand na nini, kila kitu kitakuwa sawa, au sio?
Yeah.
Hii hapa ni exclusive interview ambayo inafanyika hapa VOT Media. Mimi ni Mausha Prasta. Nilikuwa na Fivara Magokoro, nimtaje kama nyati pia.
JJ. Yeah.
Yeah.
Representing Fiv and Friends, Pi Music, Zo Movement Hatua.
Yeah. Yeah.
Tukutane kwenye Cheza na Rangi tarehe 28 mwezi wa 9.
Oh yeah.
Usikose updates.
Okay. Lakini pia tupo na mwanetu ambaye anaitwa Akhu TZ. Yeah.
E bwana, mimi naitwa HAKU au AKHU, Akhu. E bwana, Cheza na Rangi. Ukikosa utakuwa umekosa kitu kikubwa sana, au sio?
Yeah, lakini pia waliambatana na bosi wao, meneja Majojo.
Yo, I'm not a boss, I'm just a brother, a friend. Kwa hiyo ndo hivyo, mimi naitwa Majojo 91, Majojo 91.
Yeah. Yeah.
Usisahau kutufuatilia kwenye peji zetu za Instagram Fiv_and_friends. Pia tufollow kwenye WhatsApp channel yetu Fiv and Friends Concert, hapo ndo unapata updates zote. Usikose Cheza na Rangi tarehe 28 mwezi wa 9.
Yes, lakini pia mimi ni Mausha Prasta, nyuma ya kamera yupo Comic Cliff pamoja na Masu Brandi. Tumechangamka always, tunapenda kusema hivyo, na asante nyingi pia ziende kwa Mama Sabrina Fashion, wapo mtaa Kaluta Mwanza Town. Wao hapo ukifika pale bidhaa mbalimbali kama vile mazuria ya kisasa, makapeti mazuri kabisa, maduvet, mablanketi, mashuka, maforonya ya mito na vitu vingine vingi tu unavipata pale kwa Mama Sabrina Fashion. Umetia nguvu, tumepiga story na Fiva pamoja na Akhu pamoja na Majojo na marafiki ambao mnatutazama.
Hatutaki kitu, tunataka hip hop. Kitawakuta kitu tusipopata hip hop.
Mausha Prasta na wanaye kwenye Drop Buzz Kitaa.
VOT Media, bonge la blandi. Kuchora iliniona utasema nini hapo nikitoka hapa twende tukale pia unyamwezi.
Kila Jumapili kuanzia saa 9 kamili jioni, Nyegezi Kona, wilayani Nyamagana jijini Mwanza.
Kwa sababu ni Drop Buzz Kitaa imeletwa na VOT Media kwa kushirikiana na Mama Sabrina Fashion. Alafu mimi ndo Rasta Maushapo, nimefuga nywele zangu mwenyewe.
Drop Buzz Kitaa inaletwa kwako na VOT Media. Tumechangamka.